Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Matumaini yangu ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na naendelea kumpigania mmoja baada ya mwingine. Mtoto wa Mungu, habari njema ni hii. Neno la Mungu toka katika Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 8 ambaye inasema Yesu Kristo ni ule ule alivyokuwa jana, leo na hata milele, habadilike. Mtoto wa Mungu, ikiwa unaamini kama Yesu habadilike, alivyokuwa jana hivyo ndivyo alivyo leo na hata milele, sema amina, sema amina. Habari njema ni kwamba anakupenda kaka na dada, hata hivyo ulivyo anakupenda, lakini hapende maovu. Basi mimi na wewe tupate nafasi hii, ninaukaribisha kwa moyo mnyenyekevu, bila kuangalia cheo uko nacho. Ungana nami twende kumwambia Mungu asante, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa kuona pambazuko za leo, mchana wa leo, jioni ya leo. Tunao sababu ya kusema asante kwa sababu ni wewe uliotenda. Na tukubalie basi tujinyenyekeshe, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu. Yesu, tunaleta mioyo yetu. Angalia kama tunastahili kusimama mbele zako. Peleleza mawazo yetu, fikiria zetu, kunena kwetu, huduma uliyoweka ndani yetu. Angalia kama tunastahili. Maana ambapo unaona Bwana tumepungukiwa, tunasema tuoshe, tufinyange, tutagase. Mimi nasema nifinyange, msikilizaji wangu nasema mfinyange. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni bomba linalotiririka, ni bomba ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambaye inatiririka masaa 24 na hata risasi inatiririka, ikaweze kutuosha, iweze kunifinyanga. Mimi nasema Yesu nifinyange, nitagase, niweze ustahili mbele zako, maana wewe ni mtakatifu. Angalia msikilizaji wangu anasema muoshe, mtakase, msafishe, maana unapotuweka huru tutakuwa huru. Tunafanywa huru kwa damu ya mwana wa kondoo. Asante Yesu kwa damu ya thamani. Ndiyo, e Bwana Yesu, naomba nijaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze, uratibu huduma hii ya siku ya leo. Ratibu kila kitu. Tawala msikilizaji wangu wa kike na kiume, maana ujumbe wa leo uweze kuleta mabadiliko, mabadiliko juu ya maisha yake katika siku ya leo, mabadiliko juu ya afya yake katika siku ya leo. Naomba Roho Mtakatifu, wewe ndio kiongozi, wewe ndio mwalimu, basi zungumza na mmoja baada mwingine kwa ujumbe wa leo. Tumia midomo yangu. Ninakuamini Yesu, kwa kuwa uko mahali hapa, basi na milango ya kuzimu imefungwa, mamlaka ya ule mwovu imefungwa, haiwezi kuizuru ibada ya maombi. Asante mfalme mwema, utukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, naendelea kukumbusha kwamba naendelea kufanya maandalizi ya safari kuelekea Afrika. Ninawashukuru wale wote wanaendelea kutuombea usiku na mchana, wanaotuambia wasiwasi kama wanatuombea, wanajitabisha, wanafunga. Na mimi ninakuombea kaka na dada, nakuombea sana wale wote wanaendelea kutuombea. Na tena na kuna ambao wanatuombea lakini wakatunga mkono, wakaona kwamba lazima tuungane katika kazi ya Injili. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kukupa nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akuongezee uchumi wako, maana kazi unaoifanya kwa kuwa mimi peke yangu siwezi. Nakushukuru sana, Mungu aendelee kukusaidia. Na wale wote tena wanahitaji kuniunga mkono kwa sasa, unaweza kuwasiliana nami na nitakuelekeza mahali ambapo unaweza kutuma maana msaada wako wa kuiunga mkono Injili. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 4, Mithali sura ya 4, nasoma mstari wa 23 hadi wa 24, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemchemu za uzima. Tenga mbali nawe lugha potofu, wala midomo yako isitamuke maneno madanganyifu. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili ya siku ya leo, ambao tunaitiwa kulinda mioyo yetu kwa uangalifu wote, maana kwa nguvu zote, kwa sababu ndani ya mioyo yetu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako, ndipo hanatoka chemu chemu za uzima. Na ikasema tena, tenga mbali nawe lugha potofu, wala midomo yako isitamuke maneno madanganyifu. Leo watu hawana hofu wala woga kuweza kutamka maneno machafu, maneno maovu au kuzungumza uongo. Lakini kaka na dada, na ndio maana ninasema kila mara, kubaliane na Yesu Kristu wa Nazareti, hautadanganywa, kwa sababu Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwaminifu, atakufungulia dirisha, atakuangazia, atakuelekeza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wengi, kwa sababu ulimwengu wa leo tunaoishi sio ulimwengu wa zamani. Kunaye, sijui kama unaelewa tunatoka wapi, tunaelewa tunakwenda wapi. Nimetembea nikiwa nazunguka na kuihubiri Injili mataifa, ulimwengu huu, nimejifunza mambo mengi. Nimetembea mataifa na mataifa, nikiangalia ulimwengu na watu wanavyoendelea kwenda na ulimwengu wa leo. Na ndio maana ninakushauri kaka na dada, mfutafute Mungu kwa nguvu yako, na nguvu yake yote, uweze kuelewa na kutambua tunatoka wapi, tunakwenda wapi, na usije ukasikiliza na kutazama kwa macho. Kutazama kwa macho utadanganyika, utashindwa. Lakini tukikubaliana na Roho Mtakatifu atatufundisha wazi wazi. Angalia ulimwengu wa leo, maana Ibilisi anaenda kujiinua. Kuna mambo zaidi ambayo anajiinua zaidi. Mambo haya ambayo ninaweza kuyataja. Jambo la kwanza, maana usharati, uzinzi, maana uongo, maana jaruzi ambaye inasababisha hata watumishi wengine au waheshimiwa wengine, viongozi wengine kuona jaruzi na kuweza kuangamiziana kwa sababu ya tumbo, kupenda fedha, na kuna kwamba yule nimwangushe niweze upate nafasi yake, niweze kumuua niweze upate nafasi yake. Yote hayo ni kazi ya Ibilisi, kwa sababu njia ambazo anazitumia uzinzi, maana kufurahisha mwili. Ndugu zangu, kaka na dada, ni wakati wa kuomba ili na kusimama imara, tuweze kuelewa nyakati, tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Lakini tusije tukatazama yoyote. Utaweza kumwangalia mtu na kufikiri kwamba anasonga mbele, anaendelea, ukimwona kwa macho, lakini ukimtazama kwa roho, na ndipo utaelewa na kutambua. Utaweza kumwombea na kuona kwamba bado safari ndefu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, tafuta Mungu na nguvu yake yote. Na ndio maana ujumbe wa leo unatuelekeza kwamba, unaenda kutufundisha kwamba linda moyo wako kwa uangalifu wote, tumia nguvu zako zote kwa kuweza kuulinda moyo wako.
Linda moyo wako, maana nitumie nguvu zangu zote kwa kuweza kulinda moyo wangu, kwa sababu ndipo anatoka chemuchemu ya uzima, anatoka chemuchemu ya uzima, maana uzima, uhai wa milele. Maneno ninayozungumza, maandiko yanasema anayozungumza azungumze kama anaongeleshwa na Mwenyezi Mungu. Lakini leo hakuna hofu kuweza kutunza maneno, kuweza usema leo naomba kaka na dada, na ndio maana tukisema, tukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anatupa Roho wake, Roho Mtakatifu naye anatuibia siri. Kumbuka maandiko matakatifu, Injili ya Yohana sura ya 16 ukianza mstari wa 12 hadi wa 14. Yesu akiwaambia mitume, maana wafuasi wake, ninayo maneno mengi ya kuambia, lakini kwa sasa hamuweza kuyastahili. Roho wa Bwana atakapokuja atawaongoza katika ukweli, atawaelekeza, atawafundisha, atawakumbusheni yote. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo unaweza kuamuru Roho wa Bwana na kumruhusu akaingia ndani yako, aweze kulinda moyo wako, aweze kukuibia siri, aweze kukuibia siri yale ambayo yamefichika, yale ambaye hatuwezi kuyaelewa kwa macho, hatuwezi kuyatambua kwa macho, macho tupu hatuwezi. Ndugu zangu wa kaka na wadada, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kusimama. Tusimupe nafasi muovu, maana Ibilisi, lakini tukubaliane na Yesu Kristo ambaye amekubali, ametupenda, amekubali kutufia, amekubali kuyatoa maisha yake. Leo unahangaika, leo unateseka, maana vita hiyo sio vita yako. Maana ambapo umeona umeshindwa, mwambie Yesu, maana ambapo mimi siwezi, magonjwa haya mimi siwezi, kila kile ninachokiweza nimefanya kwa madaktari, nimeenda madawa nimetumia, lakini imeshindikana, maumivu yanaendelea. Naomba niguse, naomba uniguse, naomba unipiganie. Vita ni nyingi, maana mikusanyiko, vikao inafanyika kwa uficho kwa ajili ya kuniangamiza, kwa ajili ya kuweza kuniangamiza, maana nisiweze kufanikiwa. Wananifanyizia vikao. Yesu, naomba nisimamie, nipiganie, kwa sababu Yesu haikupigania. Yeye ndiye amepewa jina yote ya majina yote, yeye ndiye aliyo na mamlaka. Ni nani ambaye atakapoweza usimama? Ni nani ambaye ataweza kupigana na wewe? Ikiwa Yesu wa Nazareti yumo ndani ya wewe, anatembea na wewe, ataweza kufaulu nani? Na ndio maana siku ya leo neno la Mungu linatuambia kwamba tukubaliane naye, maana tukubaliane naye, tutenge mbali na lugha potofu, maneno machafu asitoke ndani ya midomo yetu, maneno ya uchafu asitoke ndani yetu. Tukubaliane na Mungu, tukubaliane na Yesu, naye Yesu atenda kutupigania, atenda kutusimamia, atatusaidia, atakuwa faraja, atakuwa faraja ya mioyo yetu. Yeye ni rafiki, na ikiwa umekubaliana naye siku ya leo unaamuru kubadilika, unaamuru kusimama imara tena, unaamuru kumrudilia tena. Rudia maneno haya ambaye ninakuongoza. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa maneno, kwa mawazo. Naomba nifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako, sema kuanzia leo Jumamosi tarehe 11, tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2025, muda wote ninaobakiza kuisha pa ugeneni, karibuni Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina.
Ongera sana wewe ambao umekubaliana naye muda na saa hii. Basi tunaenda kuomba. Ikiwa wewe ni mgonjwa, bila kuangalia, usiangalie ni magonjwa gani au amekwambia namna gani, lakini tazama uwezo na nguvu vilimo ndani ya Yesu. Weka mkono mahali ambapo unaumia, muweke hapo hospitalini, weke dada huyo, sister huyo, baba huyo, mama huyo, bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga. Haijalishi unaona hali ni ngumu, lakini muamini Yesu anaweza kufinyanga, anaweza kufanya mambo mapya, anaweza kufanya yale ambayo binadamu hawezi kufanya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa neno lako, maana neno la kutukumbusha, maana kusimama kulinda mioyo yetu, ambapo ndipo natoka chemchemu ya uhai, kulinda midomo yetu, maneno tunayoyatamka, maneno tunayoyazungumza. Tunaomba Bwana Yesu tuwezeshe, maana bila wewe hatutaweza. Tunahitaji Roho wako ende utuongoze na kutuwezesha. Na tazama watoto wako wa kiume na kike ambao wanaleta mahitaji yao, mahitaji ya magonjwa sugu. Wengi wamekuja na magonjwa ya figo, wengine magonjwa ya mahini, wengine magonjwa ya macho, wengine magonjwa ya masikio, wengine magonjwa ya watoto wao, ndugu zao ambao wanaunguza hospitalini. Muda na saa wamejiwekea mikono. Yesu wa Nazareti, ninaomba ukapite muda na saa hii kwa mkono wako, gusarabakarabashirabasaka rabakuroboshirabasaka bokotarabasaka bokondarabashirabasaka. Enda ugusa Bwana Yesu, ninajua mkono wako sio mfupi, maana uweze kushindwa. Yesu, kwa rehema yako enda ugusa mtoto huyo, enda kumrudishia tena ufahamu, enda kumrudishia nguvu baba huyo, mama huyo, sister huyo, kaka huyo, enda ugusa Bwana Yesu, naomba enda ugusa muda na saa hii. Tazama ametumia kila aina ya madawa, madawa ameshindikana muda na saa hii. Wengi wamekuwa vichaka, wengine wamekuwa paralizi. Kwa damu yako Bwana Yesu, ambayo ni damu ilitoka mbinguni ikafanya amani mbinguni, ikafanya amani ulimwenguni, na muda na saa hii Bwana Yesu ikapite juu ya watoto wako wa kiume na kike ambao nakungojea, ambao wameteseka magonjwa ya presha, presha imepanda, kisukari kimepanda, magonjwa ya mahini, wengine magonjwa hajulikane. Yesu, ninajua kwamba neno lake nasema katika Isaya 53 ule mstari wa 4, Bwana, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ulipopigwa ukapigwa tena, ukachomwa mkuki tena, maana tumepona. Na muda na saa hii Yesu, ninapokumbuka kupigwa kwako, wadada hao, mama huyo, kijana huyo, mtoto robokota rabashira bakata bokota rikata, waweze upokee uponyaji kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu. Walio wajawazito waweze kujifungua salama. Enda ugusa Bwana Yesu viumbe vilivyo ndani ya wajawazito muda na saa hii. Haijalishi walitamka mambo gani, lakini nasema rekebisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Gusa waliotasa, tumbo za watasa, Yesu waweze kujifungua, Yesu zikaweza kufunguka kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, bariki watumishi wako, viongozi, tuweze kuishi katika maisha ya amani, katika nchi za amani. Bariki na ukawalinde wote walio katika safarini, waliokuipeleka Injili, walio katika malikizo. Enda kuwabariki na kuwatunza na kuwalinda. Walinde watoto wako wote wanaokutumaini kwa damu yako Bwana Yesu ya thamani. Wakinga ajali ya ghafla, kila mipango ya ule mwovu shetani aliyotamka juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, juu ya kijana huyo, juu ya binti huyo, haitafaa kitu kwa jina la Yesu. Nimesimamia neno lako, maana Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha zilizoundwa kwa ajili ya kuweza kuwazuru hazitafaa kitu kwa jina la Yesu. Ninaponda kwa jina la Yesu, ninafedhehesha kwa jina la Yesu. Sante Yesu, tukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kaka na dada, endelea kuomba, maana nikutakia wikendi njema. Tukiendelea kuomba na Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi na kuendelea kutupigania. Tuendelee kuwa imara Na tuendelee kuombeaniana tena, tumwamini huyu Yesu na Yesu atatufikisha salama. Usiogope wala usifadhaike, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali, lakini mimi na wewe ndio tafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Amina. Weekend njema.